Ghorofa moja lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam limeporomoka asubuhi hii leo Novemba 16 mwaka 2024, ambapo mmoja wa raia wema wanaosaidia zoezi la uokoaji aitwaye Mohamed Hamza amesema wamefanikiwa kuwatoa watu watatu huku mmoja kati yao akiwa ameshafariki, na ameomba greda lifikishwe Kariakoo haraka ili kuwaokoa wengine kwa kuwa kwa sasa watu wanashindwa kuwaokoa wengine chini kutokana na kifusi kuwa kikubwa. Tukio limetokea tangu saa 2 asubuhi. Tunaendelea na uokoaji wa mali za watu na watu chini. Tumefanikiwa kutoa watu watatu, kati yao wawili ni wazima, mmoja amefariki. Mpaka sasa watu wapo chini wanaomba msaada, lakini vitendea kazi hakuna. Tumeambiwa linakuja greda, hakuna. Greda ikija inatoa mawe, watu waingie chini kutoa watu. Aidha, naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema tayari gari maalum lililobeba greda na mitambo mingine linakaribia kufika Kariakoo kwa ajili ya kusaidia uokoaji wa watu waliofukiwa na kifusi baada ya ghorofa kuporomoka, ambapo amewataka Watanzania kutolaumiana kwa sasa bali kuweka nguvu kwenye kuokoa waliofukiwa. Kama kuna vifo tutaendelea kuhabarishana, lakini hadi muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na niwaombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa ambao rafiki na ndugu zao wapo kwenye jengo hili tuendelee kuwa na subira. Hadi sasa tumefanya jitihada za kuleta mitambo. Mnafahamu greda haiwezi kupitisha barabarani, lazima ubebe kwenye gari maalum la mitambo, na hadi muda huu lipo karibu kuja kusaidia uokozi. Niombe sana tuendelee kuwa na usikivu na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais ametoa pole kwa waliopata na majanga. Nitoe rai kwamba muda huu sio muda wa kulaumiana, ni muda wa kuwaokoa wenzetu. Jengo hili lina underground, tunaambiwa wapo watu ndani. Baada ya muda tutatoa taarifa sahihi wangapi wamepatikana chini na wakiwa na hali gani. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama na viongozi tupo hapa, tusilaumiane kwanza hadi tafiti zikianza tubaini chanzo. Aliyesema hayo Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea huko.